Tena mtazamaji, sasa tuanze rasmi kwa taarifa za NTV Wikendi, lakini kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba mwanahabari wetu Yoshua Makori yuko ukanda wa Pwani, anabarizi barizi tu, lakini baadaye atakuwa anatueleza mengi tu kuhusiana na haya mashindano ya Tong Ilmodo ambayo yameng'oa nanga hii leo Aga Khan. Kunani wanafanya nini? Hapo jana tuliona wakifanya majambos, lakini Makori bila shaka atatueleza mengi kwa kina baadaye. Karibu mtazamaji, mfasiri wa lugha ya ishara ni David Agondoa. Tukianza na taarifa ya Tanzania ni kwamba watu 12 wanahofiwa kuuawa kwenye mashambulizi mawili yaliyofanyika katika maeneo ya Kubikalo na Dogogich katika eneo la Saku. Aidha, manusura watatu wanauguza majeraha na wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Jumla ya mifugo 3500 wakiwemo ng'ombe 1000 na mbuzi 2500 waliibwa lakini wakaokolewa na maafisa wa usalama masaa chache baadaye. Kamishna wa kaunti ya Marsabit Paul Rotich amethibitisha mashambulizi hayo huku akionya kwamba idadi kamili ya waliouawa itabainishwa baada ya operesheni maalum inayojumuisha vitengo mbalimbali vya usalama.
Kuna wenyeji watatu waliweza kupata majeraha ya risasi na wengine wanane wakaweza kufariki baada ya kupata majeraha. Na hizo mifugo yote ambayo ilikuwa imeibiwa imeweza kuwa recovered.